Tulizungumza hivi leo na mbunge wa Nzega Hussein Bashe ambaye amepeleka wazo binafsi bungeni akishauri na kutaka pengine ile kinga kwa viongozi wakuu wa nchi iweze kuondolewa. Nimemuuliza kwa nini anafikiri hilo kwa wakati huu.
Kauli hii nimeitoa kama maoni yangu na kufikiri kwamba umewadia wakati wa kulitazama upya jambo hili la kinga dhidi ya viongozi. Kwa nini nasema? Na mchango huu ulikuja baada ya kuwasilishwa taarifa za kamati mbili za Bunge zilizoundwa na Mheshimiwa Spika, kamati ya masuala ya tanzanite na kamati ya masuala ya almasi, na yale yote Watanzania wote wameshuhudia. Na katika maoni yangu nilisema kwamba kwa muda mrefu katika taifa letu kumekuwa na matukio mengi yanayotokea ya upotevu wa rasilimali za nchi ama maamuzi mabovu, lakini wanaobeba responsibility siku ya mwisho unaweza kukuta ni watu wadogo. Na ukiyatazama maamuzi haya makubwa yanayokuwa yameathiri maisha ya watu, na ni huwezi kutarajia yakawa ni maamuzi ya katibu mkuu peke yake, kajifungia ndani kafanya maamuzi hayo. Huwezi ukakuta kwamba ni maamuzi ya waziri peke yake kajifungia ndani kafanya maamuzi hayo.
Na Mheshimiwa Bashe,
Na ndo nikasema kwamba umewadia wakati wa kutazama upya. Siwezi kuongelea wamepokeaje watu. Haya ni maoni ya Hussein Bashe. Ukiangalia wananchi waliokuwa wanazunguka mgodi wa Resolute, na Resolute kaondoka kaacha mashimo ambayo hayawezi kufukiwa, ni watu maskini sana. Na ubovu wa mkataba ule na wale watu hawajalipa kodi, wameondoka. Na leo halmashauri ya Nzega inaidai Resolute zaidi ya bilioni 10 ambazo zimeshindikana kuwa collected to date. Na kwa ubovu wa mkataba Resolute anadai tax refund kutoka serikalini. Je, unajiuliza swali, maamuzi haya yalifanywa tu na aliyekuwa waziri? Sasa nini hoja yangu? Hoja yangu nasema haiwezekani waziri akafanya maamuzi haya bila bosi wake kujua, bila consent ya bosi wake. Kwa hiyo it's a time sisi kama Watanzania na sisi kama wabunge na kama nchi kuwa na dialogue juu ya hizi kinga wanazopewa viongozi. At least wawe accountable kwa matendo yao na maamuzi yao.
sawa sawa, papo hapo papo hapo
This is very crucial ili kutengeneza taswira ya kuwa na haki katika nchi.
Mheshimiwa Bashe, bado niko nawe papo hapo.
Ndio.
Hili jambo kwa kiasi kikubwa lilikuwa limeingizwa katika mabadiliko ya katiba mpya ambayo ilikuwa imeletwa ndani ya bunge la mabadiliko ya katiba la mwaka 2014 na bado ikashindikana, na wengi waliopinga na katiba hiyo walikuwa ni wabunge na wabunge wa bunge la katiba kutoka upande wa Chama cha Mapinduzi, na wewe unatoka Chama cha Mapinduzi.
Kuwa mimi CCM hakunifungi kutoa maoni yangu. Na haya ni maoni yangu kama Mtanzania na ni maoni yangu kama mbunge wa Chama cha Mapinduzi ninayewakilisha wananchi wa jimbo la Nzega. Kwa hiyo na sidhani kwamba swala la katiba limekufa, halijafa, bado liko hai. Hoja ya Watanzania kudemand katiba mpya bado iko hai.